Tanzania pia ni washiriki wa nini? Wa CHAN. Kwa hiyo mimi na wana Mwanza ni lazima tujitokeze kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa ya Tanzania. Watu wengi wamenyamaza kimya, lakini kumbe tarehe 2 mwezi wa 8 timu ya taifa ya Tanzania wachezaji wa ndani watacheza na timu ya taifa ya Burkina Faso uwanja wa Benjamin Mkapa. Wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza ndio nyinyi. Tusiishie tu kushangilia timu zetu za ndani, tuwahamasishe washabiki wetu kwenda Dar es Salaam tarehe 2 mwezi wa 8 pale kwa Mkapa tukaishangilie timu yetu ya taifa. Timu ya taifa ni kielelezo, ni nembo ya utaifa wetu. Ni lazima tujivunie timu yetu. Sasa na mimi katika kuunga mkono chama cha soka nitawapeni tiketi 1000 kwa wale ambao watataka kutoka Mwanza kwenda kuishangilia timu ya taifa. Lakini pia nitawapeni, mimi nitatoa basi 3, Kibamba atatoa basi 2, basi 5 za wadau wa soka, wapenzi wa soka. Kazi yenu hii kwenda na nauli na chakula chenu njiani, lakini basi tutajaza mafuta waende warudi. Mkuu wa mkoa atatoa basi 3, mkurugenzi wa jiji atatoa basi 2, basi 5. Tutakununulieni tiketi 1000. Wale watakaokaa kwenye mabasi na tiketi zao tayari wawe nazo, waende Dar es Salaam wakafurahie mpira wa miguu. Sisi tusipokuwa wazalendo wa nchi hii, nani atakuwa mzalendo wa nchi hii? Na tena hasira zikinipanda, hata magoli yale ya taifa naweza kuyanunua. Mama anajua atatoa goli la mama, lakini sisi tunataka tumuunge mkono Rais Samia katika jitihada zake za kuimarisha maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Nataka niwaambie mpira wa miguu Tanzania umekuwa sana. Na hapa napozungumza sisi tuko hapa, mchezaji ukimgusa signing fee anamwambia milioni 30 au 40. Kama una milioni 40 hujapata signing yangu. Kwa hiyo ni eneo ambalo limekuza ajira kubwa kwa vijana wetu. Ni eneo ambalo limetoa fedha nyingi sana. Unasikia fedha nyingi sana CAF wanatoa kwa Tanzania kuimarisha michezo. Kwa hiyo sisi wana Mwanza tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Kwa hiyo chama cha soka cha mkoa nitawakabidhini mimi na mkurugenzi, tawakabidhini basi 5 zenye mafuta ya kwenda na kurudi na tiketi zenu 1000, ili kazi yenu nyinyi kuwaandaa washabiki wenu. Ndio maana washabiki hapa wapo, viongozi hapa wa matawi wapo, wa timu. Kwa hiyo kama ni Alliance Girls anabeba watu wake kwenye basi lake na tiketi zake anaenda nao. Unachukua Biro naye na watu wake, wapambe wake na tiketi zake anaenda. Simba na wenyewe unawapa la kwao na washabiki na wapambe wao wanaenda. Yanga na wenyewe unawapa, Pamba na wenyewe unawapa, ili mradi tumuunge mkono Rais Samia kwenye sekta ya michezo. Baada ya maelezo hayo, ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza, lakini nataka mara kwa mara chama cha soka na vyama hivi kukaa na wadau hawa, mnajadili halafu mnakuja mkuu wa mkoa, katika kikao chetu cha wadau kuna mambo 1 2 3 4 5 6 tunafikiri uyafanyie kazi, tusaidie hapa, tusaidie hapa, kuna changamoto hii, kuna changamoto hii, lakini tunashauri serikali katika mkoa ifanye 1 2 3 ili kuimarisha michezo. Na jana nimeandika barua kuomba watu wa Azam, yale mataa yaliyokuwa kwenye huko sijui wapi viwanja vya mipira watuletee.
Viwanja vya mpira.
Mimi niko tayari na serikali hapa mkoani tusafirishe, tuyafunge mataa hayo katika uwanja wa Kirumba, hata usiku pia Watu waweze kufanya nini? Waweze kucheza. Mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa, tuna facilities za kutosha. Tukifunga mataa tukawa tunacheza, hata wazee kama sisi tunaenda kucheza usiku, wengine wanacheza mchana, wengine tunaingia usiku baada ya kuswali. Hayo ndiyo mambo ya burudani. Kwa hiyo ninawashukuruni sana wanamichezo wa mkoa wa Mwanza, asanteni sana, na mimi niko tayari kuendelea kushirikiana na nyie katika sekta ya michezo.